Saseni watu wangu, this is Prince Jack Kenya back again today with another video. Leo niko na furaha sana hata kama weather leo ni mbaya sana huku. It's very cloudy na kuna ka mnaitaga githatu ila Wakikuyu wanajua githatu, the mist, but ni sawa tu. Happy New Year guys, nawatakia kila laheri mwaka huu, lakini ngoja nikwambie kitu moja. This is the year to see the change in your life, but somebody told me this thing up to date na huanga nakumbuka, aliniambiaga ati if you want to see something different in your life, you must be willing to do something you have never done in your life. Ukitaka kuona kitu tofauti maishani mwako, lazima ukuwe willing kufanya kitu ambacho hujawahi fanya maishani mwako. Na hiyo kitu nikakuja kuifikiria sana na nikaona we are the people to make changes, we are the people to make things change. Na nikisema hivi namaanishaje? This year kuna kitu kinaitagwa plan, na plan ni kitu ya maana sana. Kuna kitu kinaitagwa kuchukua step of faith, work towards your dream or towards anything that you want in this life. This year kuna kitu tunasemaga kinaitwa savings. So kwanza hiyo sana sana because money talks one language. Pesa zinajua kuongea by the way, kwa wale hamjui pesa zinaongeanga na pesa zinaongeaga lugha moja, ni save leo nami nitakusave kesho. Ukinisave leo nami nitakusave kesho. And let me just talk about money because money ni kama link na connection ya sisi kutimiza ndoto zetu. So let me just talk about money. So one day baada ya kuhangaika sana na kuteseka mara, niliwaambia Mungu alinifungulia milango nikaenda Nakuru. So mimi nikaenda kazi ya mjengo, tulikuwa tunaishi site. Kwa wale mnajua Nakuru kuna petrol station ilikuwa hapo karibu na KFA. Kulikuwa na petrol station mbili. Moja ni hiyo ya KFA, hiyo ingine ilikuwa Gulf. Kaka kingine kalikuwa hapo kando kalikuwa kanaitwa Gulf. So mimi na best yangu jamaa mwenye aliniitia kazi ya mjengo Nakuru. Sasa ikifikia ni masaa ya tumefunga kazi, sasa watu wote wameenda, tumehakikisha kwamba tumefunga milango. Best yangu ananiambia twende Nakuru town tukatembee. So kila jioni tulikuwa tuna kitu saa 2 tunaenda kupipu nini ma clubs, tunapita ma street zingine zinaitwa three ways kujiangalilia huko na kutazama tazama mambo ya mjini, mnajua venye inakuanga. Hata kuna siku nishawaiwekwa pingu na polisi hapo tu three ways tukichungulia chungulia, nikawekwa pingu na polisi, wakatuuliza pesa. Mimi sikuwa na anything apart from 50, but jamaa yeye akachukuliwa pesa akatoa na tukaachiliwa hivyo. Acha kwanza niachilie hii gari ipite. Okay. Ameniruhusu nipite, so iko sawa. So nataka kuwaambiaje? So sisi ilikuwa habit kwamba tunaenda nini? Tunaenda kutembea Nakuru kila siku kila siku kila usiku, masaa ya usiku. So siku moja manager na mkubwa wa kazi manager na mwenye kazi sasa wakaweza kukam, but vile walikam sisi hatukuwa. Ilikuwa kitu saa 5 saa 6 usiku. Kazi yetu ni kukaa site na kulinda hizo stuff zote ziko kwa site. Kulikuwa na maroli, a lot of stuff by then, expensive stuff. Wakatugoja saa 6 hatujapatikana. Ikielekea saa 7 sisi ndo hao tunaelekea sasa site. Tulikuwa tunadhania hatutajulikana. Ngoja nikwambie, tuliona gari ya hiyo ya manager sasa bio ikiwa kwa highway, nasi tuko highway zile side nyingine ya kuo, nayo gari iko kwa highway barabara. Hata tukajaribu kumwevia, hata hakutujibu, tukajua kimeumana. So the following day tuliraukiwa 6, tulikuwa used up kuamka 6:30, tunamwagia maji hiyo mabuilding, alafu sasa tunapika kachai kabla watu wa mjengo waanze kuingia kitu saa 1:30. So manager akatuambia, the thing is, jana tulikuja tukakuta hamko hapa. There is another day bado tulipewa ripoti kwamba mnatokanga mnatoroka mnaenda site na kazi yenu ni kulinda hii place. Juu hii place ikiibiwa, nyinyi ndio mtakuwa answerable na mtapelekwa jela na mfunguliwe kesi. So akatuambia juu nyinyi ni vijana wadogo sana na sitaki kuanzana na nyinyi, afadhali tu kazi sitamfuta, lakini muweze kujitafutia mahali pa kukaa. Unajua aje? Jamaa wangu ako na pesa. Jamaa wangu alikuwa na 800 tu pekee. Mimi uzuri wangu venye nawaambia umuhimu wa kusave, nilikuwa na 5,000. So tukaanza harakati za kutafuta nyumba. Nakuru manyumba ni expensive juu lazima utoe deposit. Okay, nyumba zenyewe si expensive sana lakini history na deposit sijui ni watu wangapi wanaboekaga nazo. So tukaanza kutafuta nyumba yenye tunapata cheap 2000, deposit yake 2000. Niko na 5000. Hatuna karai, hatuna anything, hatuna nguo, si nguo, blanket na mama mattress na hizo stuff. So to make myself short, Tukatafuta nyumba tukakosa. Saa 8 tukaambiana turudi sasa tukakunywa maji. Hiyo siku kwanza tulikuwa tunalipwa. But hapo ndo nilipatana na fundi mmoja alikuwa anapaka rangi huko, bado hakuwa ameingia hiyo masaa tulikuwa tunaenda kutafuta nyumba. Akatwambia kuna kanyumba ka 800 kama tope. Ponda mali yenye alikuwa anakaa. So akatwambia hiyo ni nyumba mzuri. Mimi nikafanya calculations za haraka nikaona 5,000 nichukue nyumba ya 800, ninunue mattress kama ya 1,000, ninunue blanket za 300 300 kama kadhaa, jiko na nini. Nikasema hiyo maisha nimewezana hivyo. So tukaenda hiyo kanyumba ka 800, nikaenda nikatafuta karai, tusufuria, kajiko na hizo stuff zote. Alafu mahali nilienda kununua kitanda nikanunua mpaka kitanda. Hapo nikasema sasa ni kununua mattress. Lakini nikiwa hapo nikapata kiti ilikuwa inauzwa cheap ya 1500. Sofa set ilikuwa mzuri lakini mzee, nikafikiria ninunue mattress ama ninunue sofa set. Nikachukua sofa set. So nilikuwa nalala kwa sofa set. Mmoja wetu analala kwa sofa set, mwingine analala chini. Nikahustle hustle hivyo nikanunua kiti kingine badala ya mattress. Sasa tukawa tunalala kwa kiti sisi wote wawili until niliponunua mattress sasa baadaye mwishowe. Unaona? Na jamaa wangu until tulikaa na yeye karibu mwezi na alafu yeye akaenda akajipaga laga laga raga pale tu Nakuru. So importance yenye imenifanya niwapatie hiyo story ni unaona hiyo pesa venye nilikuwa na save iliweza kunisaidia. So hii maisha ni vizuri kusave. Mimi naonaga mtu akisema uko na talent ya uimbaji, lakini hujai fikiria kusave hata 5,000 utafute studio poa, uende ukaproduce wimbo wako. Ngoja nikwambie, until uamuke na ufanye mambo yatendeke, ukigoja mambo miujiza itendeke. Yes, miujiza huanga inatendeka because I'm a product of miracle, but hata Mungu anatakaga kuona bidii yako. Save hiyo pesa kidogo, enda hiyo studio, na usiseme ati hakuna kazi. Yes, hakuna kazi, lakini maybe uko na simu ya 11,000 ya Infinix ama Tecno, I don't know what, but kuenda studio ya 5000 unasema umekosa pesa. Simu uko nayo expensive hata kuliko kuenda kuproduce wimbo moja. So in this life, wherever you are aspiring to get, just take a step of it this year. Just do some changes. Don't wait the changes to come and do change you, but take a step of faith and start to work and towards the change in your life, whatever you are aspiring to get. Kama unatamani siku moja kwenda kupata gari, ile kidogo tu napata, enda driving. Kwa tu ni kuwa ukisave kidogo kidogo ukiwa na goal ya kwenda driving. Kama unataka kwenda majuu siku moja, kuwa ukisave pesa kidogo kidogo ukitafuta passport, na hiyo passport na driving license ukizipata, wewe usijali, acha zikae hapo, lakini uko ukikumbusha Mungu, Mungu tazama sikuchukua passport ikae kwa nyumba. Mungu tazama sikufanya driving ili nikuwa nikiona tu niko na license. Hapana, nilinunua ili ukuwe unayo utende mambo yako. So this year ya 2023, nataka at least change something, change your habit of living. Jaribu kufikiria what ni kitu gani kimenifanya nikuwe stuck hapa miaka mingi, na ukipata the problem ambayo imekuwa ikikuhold back, maybe ni uoga ya kujaribu something new in your life. Just cut it short, let it go and say it's a new year, new things. And you know what, better is the end of a thing than the beginning. Yaweza kuwa ulianza mwanzo mbaya, lakini ukifanya maamuzi useme kutoka leo I will make a decision to do something new in my life. I have made a decision to try something new in my life. Let me tell you something. Yawezekana the end of you will be worth it, will be itakuwa ya muhimu sana, itakuwa worth it na itakuwa ya baraka sana. So sitaki kufanya hii video ikiwa mrefu sana, hata sikuwa nataka iende 8 minutes, but nawatakia mwaka mwema, mwaka wa baraka, mwaka uliojaa neema ya Mungu na kibali cha Mungu kiweze kukulocate. So may God bless you, may God be with you. YouTube Prince Jack Kenya kama kawaida. Tupataneni wasee wangu. So mimi naenda out and yeah, usijali, bado sijanunua gari. Yeah,